Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, kwa mara nyingine tena namshukuru Mungu ambaye ametupa uzima. Tuendelee kujifunza habari ya kuielewa Biblia, kuielewa lugha ya Mungu ambayo amewasilisha kwetu. Biblia ambayo ni kiongozi wetu, ni kalenda, ni ratiba ya Mungu, tunaisoma ndani ya Biblia. Tusipoielewa ratiba ya Mungu, tusipoelewa kalenda ya Mungu, itatuchanganya, tutapoteza wakati, tutapoteza majira, tutajichanganya, hatutatazamia, tutakwenda tofauti na muda. Asante Mungu ametupa tena siku ya leo. Ndugu msikilizaji, kwa jina mimi naitwa Zephaniah Mwalusambo kutoka pale Uyole, kanisa la Pentecostal Holiness Association. Tunaendeleza na somo letu la kuijua lugha ya Mungu. Wiki iliyopita nilikuwa nimeishia kuzungumzia juu ya kanuni nyingine muhimu ya manabii wakuu na manabii wadogo. Nilifafanua kwa nini wengine wanaitwa manabii wakuu, wengine ni wadogo. Maana yake wengine walikuwa na unabii wa muda mrefu, wengine walikuwa na unabii wa muda mfupi. Wale wa muda mfupi unabii wao uliisha. Kama ulirefuka, ulivuka kipindi cha Agano Jipya, basi uliishia kipindi cha Yesu. Na manabii wengi walitabiri habari za Yesu, hata wadogo. Wale ambao unabii wao uliishia katika Agano la Kale ni wachache. Tunaweza tukaona mifano kadhaa ambao unabii wao hauvuki kabisa katika Agano Jipya. Niendeleze kidogo katika maneno haya kabla ya kwenda kwenye somo lingine. Mfano ya matumizi ya agano ya manabii wadogo na manabii wakubwa. Nitoe mfano. Mwaka 2000 kulikuwa na msukosuko wa imani na makanisa, wakisema huu ni mwisho wa dunia na Yesu anakuja. Watu walifadhaika, watu hawakuelewa cha kufanya. Lakini wale wanaosoma neno la Mungu kwa uhakika, kwa kanuni, halikuwasumbua jambo hili. Na andiko lililotumika sana sana ni lile andiko ambalo linapatikana katika kitabu cha Hosea. Ni lile andiko linalopatikana kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza. Inasema, njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshavyo nchi. Hosea ni nabii mdogo. Hosea ni nabii mwenye ujumbe mfupi wa muda mfupi. Alikuwa anatabiri habari ambazo zinahusu kipindi cha Yesu Kristo, kifo chake na ukombozi wake. Anasema ya kwamba baada ya siku mbili atatufufua na siku ya tatu atatuinua, tutaishi mbele zake. Ujumbe huu ulikuwa ni unabii wa Hosea kuhusu kifo cha Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake. Na maandiko yanasema Yesu alipokufa tulikufa pamoja naye, alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Kwa kuto kujua kanuni ya manabii wakuu na manabii wadogo, walianza kuyatumia maandiko ya unabii mfupi kufundishia kurudi kwa Yesu mara ya pili kwa kutumia manabii wenye ujumbe mfupi, na wakisema kwamba siku mbili ni sawa na miaka 2000. Wala Biblia haijasema hivyo. Siku nyingine Mungu akitusaidia tutajifunza. Biblia inapofundisha juu ya siku, haisemi siku moja ni sawa na miaka 1000, haisemi. Inasema sawa na miaka 1000, sio 1000.
Katika Biblia tutajifunza maana ya elfu. Maana yake nini ndani ya Biblia? Unaposoma elfu ina maana gani? Sasa watu wanafanya makosa, wanasema, wanaongeza neno, wanasema 1000. Siku moja sio sawa na 1000, ni sawa na elfu. Jifunze maana ya elfu. Kwa hiyo walikuwa wanatumia maneno haya kwamba siku mbili ni miaka 2000. Kwa kuwa tunamaliza, tunaingia mwaka 2000, Yesu anakuja, ni mwisho wa dunia. Hawakujua kanuni ya kwamba manabii wadogo wenye ujumbe mfupi hawakutabiri habari za kurudi kwa Yesu, hawakutabiri habari za mwisho wa dunia. Iliwachanganya watu sana. 2009 wengine walijitokeza pale Dar es Salaam, waliweka na mabango, Yesu anakuja na tarehe na mwaka, wakapotea. Wengine hata sasa nimewasikia wakihubiri wanasema kizazi kinakwisha, bado miaka 6. Wanafanya mahesabu, baada ya miaka 6 Yesu anarudi. Wengine wamefanya mahesabu yao yanasema baada ya miaka 4 Yesu anarudi. Wanatumia kanuni zisizo zenyewe, wanatumia maandiko yasiyo yenyewe. Hosea ni nabii wa ujumbe mfupi, asingeweza kutabiri habari za muda mrefu mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo iliwachanganya watu. Nikupe mfano mwingine. Mfano mwingine tunasoma habari za Amosi 8:11. Kitabu cha nabii huyu nabii Amosi ni nabii wa Israeli. 8:11 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Na watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno na Bwana la Bwana wasilione. Maandiko haya yamewatumainisha watu. Watu wamehubiri, tunahubiri, wahubiri, wachungaji, walimu, wainjilisti kwa kutumia Amos 8:11 kwamba Yesu anakuja. Yesu akija atanyakua kanisa, watu wengine watabaki, watakosa neno, watakuwa wanatafuta huku na huku. Amosi ni nabii mdogo, hakutabiri habari za muda mrefu, alitabiri ujumbe mfupi. Ukifuata habari ya mtiririko, kanuni niliyotangulia kufundisha, anza sura za nyuma, sura ya 8, nenda sura ya 7 na 6 na kurudi. Amosi anashughulika na taifa la Israeli. Wakati huo Israeli imegawanyika, Yuda na Israeli. Yuda iko kaskazini, Israeli iko kaskazini, Yuda iko kusini. Israeli, Mungu ameahidi kwamba wasipotubu dhambi zao watachukuliwa mateka, watapigwa na maadui. Yuda nao wameambiwa hivyo, wasipotubu dhambi zao watachukuliwa mateka, watapigwa na maadui. Ulipofika wakati wameshindwa kupatana na Mungu, Mungu aliruhusu jeshi la Babeli likaipiga Yuda, na Mungu akaruhusu jeshi la Ashuru likaipiga Israeli, wakachukuliwa mateka. Amosi analionya taifa la Israeli la kaskazini kwamba wasiposikia maneno ya Mungu sasa, unakuja wakati watakapokuwa mateka, watatamani kusikia maneno ya Mungu, hawatayasikia. Kutakuwa na njaa, watatamani kulia, watatamani wayapokee maneno, hawatayapokea, maana wako utumwani, wapo katika vipigo na vifungo, hawatasikia neno kama wanavyolisikia sasa. Amosi analionya taifa la Israeli watubu kabla hawajachukuliwa kwenda mateka Ashuru. Ujumbe huu ulitimia ulipofika wakati Ashuru ilivamia Israeli, ikawachukua wakawa mateka, hawakuendelea na ibada. Hata Yuda walipochukuliwa kwenda Babeli walishindwa kuendelea na ibada. Ukisoma kitabu cha Maombolezo wanalia. Hata walipoambiwa tuimbie nyimbo zenu mlizokuwa mnaimba Israeli, walisema tutaimbaje kwenye nchi ya utumwa? Tukiwa watumwa tutaimbaje? Hawana muda wa kuimba sasa, muda wa kuimba umepita. Amos hatabiri habari za siku za mwisho Yesu atakaporudi. Alikuwa anatabiri siku mbaya inayokuja kwa uvamizi wa Ashuru ndani ya taifa la Israeli. Usiposoma kwa mtiririko, Usiposoma kwa kufuata nabii huyu ni nabii gani, ana ujumbe mrefu au ana ujumbe mfupi, unachukua maneno haya unayapeleka kwamba yatatokea wakati wa kuja kwa Yesu. Watu wamejenga kwamba Yesu atakapokuja watakuwa na nafasi ya kutafuta maneno ya Mungu, watakuwa wanakwenda makanisani wakute kama yupo mtu wa kuwafundisha, watakimbia huku na huku kutafuta neno makanisani na kwa wahubiri. Hiyo sio maana. Yesu atakapokuja, ndugu yangu, nakwambia hata kuwepo mtu wa kutafuta neno, hata kuwepo mtu wa kutangatanga kukimbia kuwatafuta wachungaji, hata kuwepo. Siku ya kuja Bwana ni ya kutisho, hata kuwepo. Hata kuwepo, na kuhakikishia kimaandiko, hata kuwepo. Haya yalitokea wakati wa Ashuru na Babeli. Kwa nini kosa hili linatumika na maandiko haya yanatumika isivyo halali? Ni kwa sababu watu hawajui, manabii wadogo hawazungumzi habari ya muda mrefu, habari ya mwisho wa dunia. Habari za mwisho wa dunia ukitaka kujua, jifunze katika unabii wa manabii wakuu, maana Mungu aliwapa uwezo wa kueleza mambo ya muda mrefu ujao. Nikumalizia na andiko lingine tena, ni mifano tu, kuna maandiko mengi lakini nakupa mifano michache. Tuna kitabu cha Zekaria sura ya 14. Sura hii ya Zekaria 14 watu wamesimamia hapo sana, wakizungumza habari ya kuja kwa Yesu, kwamba Yesu atakapokuja atatua kwenye mlima wa Mizeituni ulioko Uyahudi. Atakapotua, kwa sababu atakuja na miguu, atashuka kwenye mlima na ule mlima utapasuka vipande viwili, kutatokea na bonde. Hii ndio lugha ya Biblia, hii ndio lugha ya Mungu, hii ndio lugha ya mafunuo, ndio lugha ya mafumbo ambayo mhubiri na msomaji wa Biblia unahitaji kujifunza. Zakaria hatabiri habari za mwisho wa dunia, anatabiri habari za kanisa la kwanza la Yesu Kristo na mitume. Wakati huo Yesu alisimama kusimama juu ya mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni katika maandiko unasimama juu ya kwanza, kanisa linaitwa mlima wa Mungu. Sisi ni mlima wa Mungu. Tuko kwenye mlima wa Mungu. Mlima wa Mungu inamaanisha pia ulimwengu wa kiroho. Kanisa liko katika ulimwengu wa kiroho. Yesu atasimama katika mlima. Mlima ni kanisa. Na atakaposimama na kanisa, kanisa litapasuka, kanisa litasambaa. Ukisoma pale kuna vipande vinne. Kimoja kinakwenda kaskazini, kimoja kinakwenda kusini, kimoja kinakwenda mashariki, kingine kinakwenda magharibi. Namba 4 inawakilisha ulimwengu. Ulimwengu una pepo nne: kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Ni ishara ya ulimwengu. Mlima utakapopasuka, kanisa la Yesu Kristo akisimama ndani ya kanisa na kuliendesha, litapasuka, litaenea, litakwenda kaskazini, litakwenda kusini, litakwenda mashariki. Huku ni kuenea kwa kanisa. Anazungumza katika ile mstari ya pili na ya tatu kwamba kutakuwa na vita. Hii ni vita iliyotokea baada ya kuondoka kwa Yesu. Uvamizi ulitokea ndani ya Yerusalemu na ufalme wa Roma, Rumi, majeshi ya Kirumi yalihusuru Yerusalemu na kuua watu wengi na kubomoa hekalu. Ndio mistari inayosemwa. Lakini kanisa lilisimama, Kristo akiwa katikati yake, huku likipasuka, linakwenda kaskazini, linasambaa katika mataifa. Wakati wa dhiki ya kanisa, wakati Roma utawala wa Kirumi unajaribu kuua imani ya Kikristo, ndipo kanisa lilisambaa. Huyu anatabiri habari ya kusambaa kwa kanisa, ahubiri habari ya kupasuka milima Yesu akija. Yesu kwanza nikwambie ndugu msikilizaji, Yesu hana mwili. Alikuja mara ya kwanza, alionekana kwa sura ya kibinadamu. Biblia inatuambia alivaa mwili. Yesu hana mwili. Mungu hana mwili. Mungu ni roho. Sisi tuna mwili. Yesu hana mwili. Hata kuja na miguu akanyage kwenye nchi mpaka milima ipasuke. Mungu hana shida na milima. Yesu alikuja, alisimama juu ya mlima wa Mizeituni. Sisi ni mlima wa Mizeituni katika tafsiri ya kiroho. Kanisa ni mlima wa Bwana. Biblia inasema ni nani anayekaa katika mlima? Bwana anakaa katika mlima. Sisi tuko kwenye mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana ni ulimwengu wa kiroho ambapo kanisa linakaa. Yesu akisimama pamoja na kanisa, na mlima huu unapasuka, Kipande kingine kinaenda kaskazini, kingine mashariki, kingine ni kuenea kwa kanisa katika enzi za mateso ya dola ya Kirumi. Kwa nini kosa inatokea? Watu wanatumaini Yesu atakapokuja atatua kule Yerusalemu, kule Uyahudi, atafikia kwenye mlima. Hata nimepata taarifa nyingine ambazo sio nzuri sana, ni za kuchekesha, lakini unaweza ukafikiri ni utani. Kuna watu wanajaribu sana kupata nafasi ya kuhamia Uyahudi ili wapate maeneo, watafute uraia ili Yesu atakapokuja na kufika kwenye mlima ule wa Mizeituni ulioko Uyahudi ili wampokee wawe huko. Yesu hatakuja na mwili, Yesu ni roho. Hata wewe hutaenda na mwili huo ulio nao. Watu wanahubiri wanasema kutakuwa na kula nyama na soda, watakula nyama choma, watakula sijui na matunda. Mwili huo hauendi. Mwili huo umeumbwa kwa ajili ya ulimwengu huu. Roho imeumbwa kwa ajili ya kukaa na Mungu. Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo Zekaria hazungumzi habari za kuja kwa Yesu, kwa sababu yeye unabii wake ulikuwa ni wa muda mfupi, uliishia kipindi cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, nadhani unanielewa ninakokwenda. Sasa kuhusu habari za mwisho kwa kanuni ya kibiblia, Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake, katika Injili ya Mathayo sura ya 24, Yesu aliulizwa mstari wa 3, Injili ya Mathayo 24 mstari wa 3, walimuuliza hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini? Ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Ni nini dalili ya kuja kwako Yesu na ya mwisho wa dunia? Walijua kwamba Yesu atakuja mwisho wa dunia. Kwa hiyo ili kujua dalili za kuja kwa Yesu ni lazima ujue pia dalili za mwisho wa dunia. Dalili za mwisho wa dunia ndizo dalili za kurudi kwa Yesu. Walimuuliza Yesu. Yesu alianza kujibu. Alijibu, alitoa majibu mengi. Mstari wa 4 anasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Inatuonyesha kwamba siku hizo za kuja kwake, dalili moja wapo ya udanganyifu ya kuja kwa Yesu ni udanganyifu utakuwa mwingi. Manabii wa uongo watakuwa wengi, udanganyifu utakuwa mwingi. Mstari ule wa 7, mstari wa 6 anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kutakuwa na vita, kuna matetemeko, kuna tetesi za vita. Ukisoma mstari wa 7 unaendelea, anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko. Mstari wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu, sio mwisho, ni mwanzo. Dalili za vita, dalili za matetemeko, dalili za matetesi na mambo ya ajabu yanayotokea. Yesu alisema hayo hayana budi kutokea. Unaelewa Kiswahili? Maana yake ni nini hayana budi? Hayo yatatokea tu, iwe na isiwe, yatatokea, hayana budi, vita vitatokea. Ndio maana ametangulia neno pale, amesema mkiyaona hayo msitishwe, msitishwe. Hayo hayana budi kutokea. Mtaona mengi, watu wanazungumza juu ya matetemeko yanayoendelea katika nchi. Yesu alisema yatatokea, lakini huo ni mwanzo, sio mwisho. Ameendelea kutoa dalili nyingi, msitishwe. Ukienda mpaka mstari wa 15 anasema, niruke nikwambie mstari wa 15. Kwanza mstari wa 11 ameendelea kurudia, manabii watakuwa wengi sana, watatokea na upendo wa wengi utapoa. Lakini bado sio dalili ya kuja kwa Yesu, wala sio dalili ya mwisho wa dunia. 15, hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Naomba uielewe lugha ya Biblia, uielewe lugha ya Mungu. Mambo yote dalili alizozisema Yesu walipomuuliza, tuambie dalili za kuja kwako na mwisho wa dunia, ametaja mengi, lakini amesema huo sio mwisho. Msitishwe na hayo, hayana budi. Amesema huo ni mwanzo tu, ila mtakapoona chukizo la uharibifu lile ambalo Danieli amelisema sana, mkiliona hilo, anayesoma aelewe, anayesoma afahamu. Afahamu nini? Afahamu kwamba wakati umefika. Nikwambie ndugu msikilizaji, katika Biblia hii hakuna nabii aliyeeleza habari za mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu zaidi ya Danieli. Hakuna. Manabii wamezungumza habari za kurudi kwa Yesu, hata Yesu mwenyewe injili zake na mitume. Hakuna aliyeeleza vizuri kwa ufasaha kurudi kwa Yesu kutakavyokuwa, mwisho wa dunia utakavyokuwa, kanisa litakavyokuwa siku za mwisho. Hakuna aliyeeleza zaidi ya Danieli. Danieli ameeleza katika sura ya 7, sura hiyo ameeleza pia katika sura ya 8, ameeleza pia katika sura ya 9, ameeleza sura ya 11, ameeleza sura ya 12, sura tano. Sura tano Danieli anashughulika kueleza juu ya somo moja. Somo moja la mwisho wa dunia utakuwaje na kanisa litakuwaje. Ndiyo maana Yesu hakukosea. Ili mjue dalili za kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia, soma Danieli. Soma Danieli. Watu wengi hawasomi Danieli. Huwezi kufundisha kanisa litakavyokuwa mwisho, huwezi kufundisha mwisho wa dunia utakuwaje, Yesu atakujeje, mambo yatakuwaje kama husomi na kumuelewa Danieli. Huo ni mwongozo Yesu aliutoa mwenyewe, sio mtu, ni Yesu. Mtakapoona chukizo linalosemwa, linalofundishwa na Danieli, asomaye afahamu, aelewe. Chukizo ni nini? Chukizo litaletwa na mpinga Kristo, litaletwa na mnyama na ufalme wa Kirumi. Hiyo ndio dalili. Usihangaike. Vita vinatokea korona, watu wanahangaika huku, wanasema Yesu anakuja. Nani alikuambia vita vya Ukraine vinamleta Yesu? Vimetokea vita vya Saddam Hussein, watu wamehangaika, wamehangaika, wamehangaika. Nani anakuambia? Mtakapoona chukizo la uharibifu, kama mtu amekuambia kuna mabasi, magari yanakuja, yatapita magari mengi, wewe ni mgeni wa mabasi, unaambiwa utakapoona gari ambalo lina mkanda mwekundu, ni jeupe, lina mkanda mwekundu, ukiliona hilo ujue ndio lenyewe unatakiwa kupanda. Huwezi kuingia kwenye basi la kijani, huwezi kuingia kwenye basi la bluu, huwezi kuingia kwenye basi jeupe. Utasubiri ile rangi uliopewa. Yesu anasema dalili ya kuja kwake na mwisho wa dunia, mtaona chukizo lililosemwa na Danieli. Anayesoma hayo ataelewa. Huwezi kuniambia leo kwamba mwaka kesho Yesu anakuja. Tumehubiri, tumwambia Yesu anaweza kuja hata leo, anaweza kuja hata kesho. Nikwambie ndugu msikilizaji, Yesu anakuja kila siku kuchukua watu wake, mtu mmoja mmoja. Hata leo anachukua watu. Hata leo anaweza kunichukua mimi, anaweza kukuchukua wewe. Yesu anaendelea kuchukua watu mmoja mmoja binafsi. Mwisho wako ukifika unachukuliwa. Mwisho wangu ukifika nitachukuliwa. Leo watu wengine mwisho wao umefika leo wamechukuliwa, lakini sio mwisho wa kanisa. Lakini sio mwisho wa dunia. Bado Yesu alisema mkiona hayo hayana budi kutukia, ngojea chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli. Tunashindwaje kuielewa lugha ya Mungu? Tunashindwaje kuielewa lugha ya Biblia? Mwaka 77 watu walimngoja Yesu.
Mwaka 82 watu walimngoja Yesu. Mwaka 2000 walimngoja Yesu. Mwaka 2009 wamemngoja Yesu. Leo watu wanahubiri bado miaka 4, wengine wanasema bado miaka 2, wengine wanasema bado miaka 6. Oh, watu wanahangaika. Ndugu yangu, Mungu sio mjinga. Neno hili ni mwongozo. Soma na kulielewa. Ndio maana somo langu ambalo naendelea nalo katika maandiko haya nimelipa kichwa, nitaendelea nayo sana. Tuielewe lugha ya Mungu. Kuielewa. Udanganyifu na upotofu unatokana na kwamba lugha ya Biblia hatuielewi. Nilitoa mifano kadhaa siku zilizopita. Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, anasema nunueni panga. Watu wanakwenda kununua mapanga dukani, wanadhani Yesu anazungumza mapanga. Hawaelewi lugha ya Mungu. Niliwaeleza mfano mwingine. Nilisema hivi, Yesu, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, na wapeleka nchi ya asali na maziwa. Je, walipokwenda Kanani waliyakuta maziwa? Walikuta asali? Hawakuikuta. Hawakuielewa lugha ya Mungu. Yesu anamtuma Musa, anamwambia, waambie wana wa Israeli tukutane mlimani, wafue nguo zao. Watu walifua majoho. Walipokwenda mlimani hawakukutana na Mungu. Mungu hawakumuelewa lugha yake. Lugha za Biblia, watu wengi, wahubiri, wainjilisti, Wakristo, wasomaji, tunasoma Biblia, hatuelewi lugha, tunaipotosha, tunawaeleza vitu ambavyo havipo. Watu wanatumaini kuvipata vitu ambavyo hawatavipata kamwe, kwa sababu hatujaielewa lugha ambayo Mungu anatuambia. Kuielewa lugha ya Mungu kuna kanuni zake. Nilikuwa nazungumzia kanuni ya manabii wakuu na wadogo. Unapofundisha kanuni ya manabii wadogo, unawaambia watu Yesu anakuja, umewadanganya. Tumia manabii wakuu, ndio wanaozungumza habari za mwisho wa dunia. Na katika manabii wakuu wanne, nabii aliyezungumza kiufasaha kuliko wote ni Danieli. Ndio maana Yesu alimnukuu, alisema msome Danieli. Mbona hatumuelewi Mungu? Mbona hatuielewi lugha ya Mungu? Watu wanadanganya, wanasema kwamba alisema chukizo litakalosimama patakatifu ni msikiti kujengwa Yerusalemu. Msikiti unamhusu nini Mungu? Mungu anachukizwa na msikiti? Mungu misikiti, majumba tunayojenga hayana maana kwa Mungu. Mungu analiangalia kanisa. Mungu hawezi kutetemeka na misikiti inayojengwa Yerusalemu. Kwanza Biblia inatuambia katika nabii, nitakusomea siku nyingine, Yerusalemu ya sasa ni Sodoma. Mungu anazungumza Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya ni kanisa, ndilo linaloitwa Yerusalemu mpya, ndio mji wa Mungu mpya. Yerusalemu ya Uyahudi inaitwa Yerusalemu ya zamani ambayo imegeuka kwa Sodoma. Mungu haiangalii ile, anaangalia Yerusalemu mpya, kanisa, wewe. Maana Mungu anakaa kwetu, sisi ndio Yerusalemu. Mungu atusaidie katika siku hizi tusipotoshwe na udanganyifu. Mungu akubariki ndugu msikilizaji. Kwa somo hili nahitimisha hapa kuhusu manabii wakuu na manabii wadogo. Tutaendelea wiki ijayo katika somo lingine Mungu atakavyokutujalia.